Do you want to go down the history of this nation as a commission guided by infamy, by that thieving mentality? The country has come a long way. They do not accept it. Therefore, Wakili has written the right of information. We want mtu anaitwa Maria, what's her name? The CEO, Marjan, atoke mapema. He cannot be the CEO for IEBC for the next election. We are also saying Smartmatic, they have been quoted upande wa Venezuela na kwingineko na kwingineko, messing up the whole nation as what happened in 2022. And we are going to reinvent. Tumesema pia, we must have also politics of tolerance. Kura cia Kalonzo siume kwanza Luo kwe kuyu kwa kila mundu. Imwe mumoni yukiu. Kwa hivyo nasema wacheni kuchokoza mtoto wa Raila anaitwa Winnie Odinga. Si namna hiyo? Wawache kumchokoza, she has a right to speak her mind. She has a right. Every Kenyan has the right. But William Ruto has realized he thought that Luo Nyanza was going to go his way. I want to assure him, ODM will follow the majority where Kenyans want to do William Ruto one term. Si namna hiyo? Wakili, just one second. I just only one second. Umetoka mbali sana.
Thank you, Excellency.
Mondo mo Kirinyaga, ulo mwasa, ula, uno ndiwe mula mwasa byo Kirinyaga.
Andũ aitũ nĩndamũkeithia mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Hi cousins. Hi cousins. Leo ninaona Your Excellency, hii ni nyumba ya cousins. Ninaona watu wa kutoka huko Ingo, watu wa kutoka Kirinyaga na hao wengine wote wako hapa. Pale sisi pande ya Kirinyaga na pande ya Mount Kenya region, Mount Kenya North. Na hii mnajua ni Mount Kenya? Mount Kenya? Sasa sisi wote tumesema lazima tulete uongozi hapa katika hii boma ya Wakamba. Na sisi tunasema sisi tuko na deni ya His Excellency Kalonzo Musyoka. 2007 alisimama na sisi. Wakati kiongozi wetu Rigathi Gachagua alikuwa anaimpeachiwa pale parliament, alisimama na sisi. Baito, tulipe deni tusilipe deni? Na mimi ninajua watu ambao His Excellency anazungumzia kutoka pande ya Nyanza. Amesimama na wao miaka 10 na ngapi? Hiyo ni deni, sio deni? Wakati kula deni ni kufanya nini? Nikisema ya mwisho vile His Excellency amesema kuhusu huyu jamaa anaitwa Kasongo. Nimesikia anasema ati His Excellency Kalonzo Musyoka hakuna kitu amefanya. Yaani hivi ni kama kukompea kifo na usingizi. Sasa badala ya aseme ukompee maneno ya ni nani mfisadi na ni nani sio mfisadi. Wewe ukipewa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapa na uwepewe Kasongo, uambiwe uchague mfisadi, utachagua nani? Ukipatiwa Kalonzo Musyoka hapa na upatiwe Kasongo, uambiwe ni nani ameua watoto, utapea nani? Ukiulizwa ni nani ameharibu uchumi, upewe Kalonzo Musyoka na upatiwe Kasongo, utachagua nani?
Sorry? What is it? I don't know.
Miaka 40, miaka ngapi? His Excellency Kalonzo Musyoka has lived a clean life. Wacha Kasongo atuambie yake amefanya nini. Tu miaka yake ambayo ameishi katika uongozi wa hii nchi, amefanya wizi, ameua watu, amepora nchi. You cannot compare His Excellency Kalonzo Musyoka with Kasongo. Ya mwisho, anapotuma hao chief, atume hao chief, chief anatumwa kwa duka, kwa nyumba yako, aambie ongee maneno ya shule, anakuja na kiboko.
It's okay.
Hatutaki kiboko, tunataka school fees. Na tunataka school fees na uniform. Chief akikuja unamuuliza iko wapi school fees na iko wapi uniform. Harambee!
One time.
Harambee! Aende asiende?
Asante wakili. Sasa tumesema yale tumesema, hayo mengine ndugu Eugene atawazungumzia. We want to thank you for finding the time. Ingo na huku ni mbali sana. You have even found your cousins here. One inclusive nation. We are very grateful. So tumkaribishe ndugu Eugene Wamalwa na yeye atoe rambirambi zake. After that, I hand over the microphone to Mheshimiwa Malili, our member of parliament, so that he can also bring his colleagues on board. Thank you.
Baba Askofu na the entire clergy, His Excellency Kalonzo Musyoka, His Excellency Governor Malombe na viongozi wote, Mwĩai ni museo, mavinda onthe, mulembe. Oh, mnajua hiyo pia? Asante sana. Kwanza nilete rambirambi zangu kwa rafiki yangu James Matiki na familia yote ya mzee Matiki kumpoteza mama Dorcas. Mama sikumjua vizuri sana, lakini nimejua kijana wake huyu Matiki. James nimemjua kama msaidizi wa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, na mimi najua ya kwamba wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kupata a personal assistant ambaye ni mwaminifu, ambaye ako very professional kama Matiki, it means he was well raised, alilelewa kwa makono ya mama Dorcas vizuri, na ndio sababu amekuwa mwaminifu na amekuwa performer akiwa na His Excellency, akiwa Vice President. Nimesikia mkimuita ya kwamba yeye ni PA yetu wa Mheshimiwa Kalonzo, na mimi nimekuwa namjua hivyo, na sababu ya urafiki wangu na Mheshimiwa Kalonzo, tumekuwa marafiki wa karibu naye pia, sababu pale Kalonzo ako, Matiki yako hapo, iwe Kenya, iwe Amerika, iwe Europe, tukitembea Matiki na Kalonzo ni kiguu na njia. Na huo urafiki hadi leo sikujua ilikuwa tu ni upendo wa urafiki. Sikujua huyu jamaa pia is my son-in-law. Sasa nimeona ndugu yangu Manyonge hapa, mi nashangaa anafanya nini hapa. Kumbe huyu Matiki aliiba msichana wetu kutoka huko kwetu, na leo ndio nimegundua kumbe ni wapi alimpata. Kumbe alikuwa kwa ofisi ya my friend akiwa akifanya pupillage yake huko na training ya kuwa wakili, na huyu Matiki took advantage of his office. Fact, Your Excellency, I must say this is abuse of office. Sababu alinyemelea msichana wetu na akanyakua akamleta all this way. Lakini ni furaha kubwa sana kuona sasa, kando na urafiki, sasa najua sasa James is my son-in-law, sababu Manyonge huyu ni ndugu yangu. Sisi huko kwetu hatuna mambo ya ukazi, sisi ni mandugu. Sasa Matiki, ukiongea na mimi kutoka leo nipe heshima kidogo. Because now I'm not just your friend, I'm also your father-in-law. But I say pole to you, my son-in-law, my friend, for losing your mother. Mama ndio mpendwa wa wapendwa wote. Kuna ile sabuni wakifanya advertisement inaitwa Geisha, wanasema Geisha lasts longer and longer like a mother's love. Because a mother's love never ends, however old you are. So kumpoteza ni uchungu mkubwa, and we're here to condole with you na kusema pole. Lakini vile vile tunataka tuambie watu wa area hii ya kwamba mama ameenda, lakini mtulindie huyu kijana James. Kule mbele tunaenda, mumchunge vizuri, sababu atawachunga. Na nishukuru uongozi wa Ukambani sababu wameshika huyu Kalonzo sawa sawa kabisa, starting with the three governors wa Ukambani. Mimi nimekuwa naongea na rafiki yangu Governor Malombe hapa, anasema kuna watu walikuja kulaunch miradi hapa, ati wakajaribu kuforce yeye aseme two term, akakataa hiyo maneno. Makofi kwa Malombe huyo. Sababu yeye ni one. Nimekuwa na Junior wa Makueni ni one, Governor Wavinya Machakos ni one, Senator Wambua Kitui ni one, Senator Maanzo wa Makueni ni one, Senator Kavindu Machakos ni one, na hawa waheshimiwa wabunge wa Wiper. I must thank all of you for standing firmly behind His Excellency Kalonzo Musyoka.
Na mimi ndio sababu nasema mchunge huyu mtoto wa Mama Dorcas, sababu hatakuwa tu PA. Mkishika Kalonzo sawa sawa, huenda akawa the chief of staff of the sixth president of the Republic of Kenya. Sasa watu wakitoka pande hii ya Kyuso wakisikia wako kwa gate, ni simu tu na wasema hiyo gate ifunguliwe mara. Sasa mshike sawa sawa, tuko pamoja. Sitaki niseme mengi, lakini niseme ya kwamba watu wa Ukambani, mama anaenda, alianza siasa na Kalonzo. Nimeona hapa waheshimiwa councillors ambao walikuwa na Mheshimiwa Kalonzo miaka ya 1988 wametembea safari na huyu Kalonzo over 30 years, almost 40 years. Nataka niwahakikishie, nikihakikishia mama akiondoka ya kwamba sisi katika United Opposition tumeamua tunaenda kushikana hadi tumtoe William Ruto. Jana tumekuwa na mkutano wa all of the principals na tumesema we will stay united to the end until Kasongo asonge arudi Sugoi. La pili, tumekubaliana ya kwamba tunaenda kuungana na tutoe mmoja wetu a joint presidential candidate mwaka ujao. Kasongo akuwe one, ama nyinyi mnataka aende two term? Muko mnaumia kama Wakenya wengine. Christmas hii familia nyingi hawakuwa na Christmas, iko njaa Kenya, kweli si kweli? Ama huku Ukambani mko sawa? Leo tunapoongea over 800,000 watoto wa Kenya hawajui wataenda shuleni vipi. Sasa huyu Kasongo anasema ati sisi upinzani hatuna plan, ati hatuna akili, lakini imeonekana wazi the mess in the education sector, the crisis in the education sector hivi sasa inaonekana ya kwamba whatever plan William Ruto had is not working. Kama over 800,000 children wanaweza kuwa wako nyumbani hawajaingia kwa shule, na anatuma machifu. Wewe chief akikuja kwako umelala njaa, hauna pesa, atakulazimisha achukue mtoto? Tumesema vile mwenzangu amesema hapa, kama unatuma machifu kwa maboma wachukue watoto, basi watume na school fees, ndio watume na uniforms, ndio sababu inawezekana sisi kuhakikisha there is free education kwa watoto wetu kwa masomo ya msingi na vile vile ya secondary. So hapo ndio tuko sasa, tunasema what you are talking about us not having a plan at Kalonzo 40 years, mtu wa 40 years, umesikia akiongea hivyo? Ile lugha alikuwa anasema juu ya baba, selling Raila phobia, yule mzee wa vitendawili, yule mzee mganga. Sasa hiyo lack of respect ameanza kuleta kwa Kalonzo, ameanza kusema huyo mtu wa 40 years, mtu wa 40. Leo nataka niambie Bwana Kasongo, yes, huyu Kalonzo could have been in politics for 40 years, but it is 40 years of integrity. Ukiangalia record yake ni 40 years of a clean record in public service. Hana ufisadi kwa mikono yake. It's 40 years of fighting for the rule of law. Hana damu ya binadamu kwa mikono yake. Na ukiangalia Mwai Kibaki, who was the president, Kalonzo huyu akiwa makamu wake. Kibaki pia akianza 1963 hadi 2003 tumchague kuwa rais, alikuwa hapo for 40 years, ndio akaja akawa rais for 10 years. His total public service record was 50 years. So there's nothing wrong with someone being in politics for 40 years, but there's everything wrong if you've been in public service and you have a record of theft, record ya kumwaga damu, record ya kupora mali ya umma na record ya kashfa mbalimbali. So a clean record Kibaki alikuwa nayo 40 years. Ukiangalia record yake inafanana na ya nani? 40 years of a clean record in public service. So tunaenda next year. Nataka niombe Wakenya wenzangu, wakiwemo Wakenya wa huku Ukambani, ya kwamba next year for us to change this country, Integrity must be on the ballot. Lazima tuwe na viongozi wasafi, wasio wao wanaojitakia. Ukipata nafasi, the first thing you do is kupeleka kila kitu kwako to enrich yourself at the expense of other Kenyans. So what you think is a weakness of Kalonzo, Biblia inasema in your weakness therein lies your strength. Kenyans want clean leaders who will be selfless, who will serve all Kenyans equally. Na mimi naona hiyo ndio team we are assembling for next year. Mko tayari tutembee pamoja jamani? Mko tayari tutembee pamoja? Na sisi tunataka tuseme watu wote wapewe nafasi kuuza sera zao. Watu wa one term wakija Ukambani, mwakaribishe, msikize sera zetu. Watu wa two term wakija Ukambani, mwasikize sera zao. Ile hatutaki is a level of intolerance. Eti Bwana Gachagua akitaka kuongea na watu wa Northern Kenya, all media practitioners in the north wanaambiwa wa withdraw that platform. Eti Gachagua asisikizwe na watu wa Northern Kenya. Huo ni ungwana kweli jamani? Sisi twasema let everyone be free to sell their policies, to go to every corner of Kenya, to every county, wauze sera zao. Kama sera za Gachagua hazipendezi watu wa Northern Kenya, wamsikize, wamwambie wewe uende na sera zako. Kama Gachagua anasema ukweli ya kwamba the fruits of devolution are not being felt in Northern Kenya because of corruption, let us say that time has come for us to have that conversation. Kweli si kweli? Lakini hamwezi tumika watu wa media ya kwamba ninyi ndio mna curtail that freedom of expression and the right to information. Bunge limetekwa nyara. Pale tumefika sasa, the free media is the only way. Naomba media wetu wawe in the north, in the south, in the east or the west or at the coast. Do not allow yourselves to be captured so that we enhance our democracy through free media. So hilo ndio jambo nataka niwaachie hapo, niseme tuko pamoja. Niambie watu wangu ambao wametoka kule Western ya kwamba ile safari ambayo Muliro walitembea na Wamalwa wakatembea na Kibaki na huyu Kalonzo na Ngilu, mnakumbuka 202? Nataka mama akienda kule, sisi walio tunapenda kutuma salamu kabisa. Mtanipa ruhusa nitume mama? Mama Dorcas, ukifika huko salimia ndugu yangu Wamalwa kijana, mwambie tulikuwa hapa na ndugu yangu Manyonge, na msalimu pia Mwai Kibaki, msalimu Masinde Muliro na wale wote walienda mbele, waambie ile safari mlianza wewe na Kalonzo 40 years ago, ya kwamba ile safari tulitembea na Kibaki na Wamalwa 202 na huyu Kalonzo tukaunda serikali. Hiyo safari tumeanza na tunakamilisha 2027. Kasongo aende nyumbani one, aende one. Asante, Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Malili.
Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nĩnĩsĩ masaa nĩmaendie, bishop nĩsĩ aangie kwambia twikia pressure na nundu anene maitu ni manena nenda kunenge ambunge kana ile makethania ila tunokie vamusi kwa Matiki tunakwatania na chairman wa family kana umunthe twikakuna siasa andu ala tunengete tunanengie mwanya manene siasa no His Excellency Mheshimiwa Kalonzo na Eugene na governor kwa kitumi kiu ndio qualify kunena siasa indi nasya James na family ninaine ba na munenge pole syakwa kwa kitumi kiu ndikwisyokea kila tonya kwasya no kimwe. Your Excellency, ithuĩ ala twĩvangĩte ku support nĩ andu kana twike olondo amanyĩw'a ma Yesu mekie. Yesu ethia andu motea makuyu na amea ekai kutea makuyu mbati yei na amatia kutea makuyu na amea ngamutukithia ate imani nyie mwene ta mundu nivangite kana na niniyo wonzolo kwasya nukusupport Kalonzo kivila usumbi nate mali yake twatie Kalonzo twamina kwosa kivila ula mali ila ngosi yenye zingani kava Atwika musumbi nundu ni mukuni wa biasara kunye. Your Excellency, andu aa ma Mwingi North nithite namo kuma January na ndi kindu ndonya kumatavya umunthe mathikoni ma mama witu Matiki niwisi ndu yakwa na mama marehemu no komete va nitunekala tunenanasya na hospitali no naendie kumwona kuu nye nditonya kunena ndeto mbingi iulu wa mama uno na tunesi twikanena muno. Nenda kuthokia ambunge ala anyuve twambie na Mheshimiwa Makali nikanakethani.
Kwa familia ya mama mwenda zake Mama Dorcas, wale wengine ambao ni wa nyumbani, kwa bishop wetu siku ya leo na kiongozi yetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Wamalwa na wale wengine tulio mahali hapa, yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kupeana rambirambi zangu, kusema pole kwa familia. Matiki is a very good friend of mine, tulianza naye siku za zamani kule. And when we got this news, we said lazima tufike hapa tuwe pamoja na wewe. Kwa hivyo tutaendelea kuwaombea kama familia ili Mungu aweze kuwaongoza hata wakati mama amelala. Kwa upande wa siasa, neno moja tu. You know, Your Excellency, I've been following politics for the last 2 weeks. And what I've realized is that President Ruto cannot talk without mentioning your name. Wherever he goes, he must mention your name. And because sisi ni Wakamba, nendo mukuli anu maitoi, yo ngiti ni kuumea mwilo, ngiti ni kuumea kamwilo kala kanini, ngiti kuumea jao, ikomea simba kana nzou. Na wona ngiti yekoma ile aikumea kindu kitoka kumea. Etukwatanite, ngiti ikumea kindu kitoka kwikata, ndikumea kindu ovyo ovyo. So Your Excellency, you need to encourage and tell you that take heart. Don't be discouraged. Wacha kupatie free publicity. Hiyo tunaipenda sana, by the way. Because you are now becoming a household name in Kenya. Every day when you are not on TV, your name is being mentioned. The second point, Kenyans, you must have realized that now the talk in town is sale of two parastatals, Safaricom na Kenya Pipeline Corporation. That's what is now being done in this country. And why are they selling them? Because they are profitable. Wanajua wakiuza watakata nyama kidogo upande. Kwa sababu why can't they sell the zile ambazo hazifanyi, they are not making any profit. So Akamba nendo mukulia mbuyile sia mabata nele tasia uteza ibawe uteza iba. Ruto should not take Kenyans for granted. As he assumes sisi ni wajinga. We have a listing of many parastatals which are loss making. If he was a smart business person, he would be selling the losing making parastatals instead of those who are making profit. That should be the point. So, when we are about selling parastatals, I want to urge my colleagues who are members of parliament, because we go to parliament after next week. This matter of sale of Safaricom and the sale of Kenya Pipeline Corporation ni lazima tujadiliane objectively. Najua wengine they will be whipped, but we must be very firm. So mimi nitafika pale, kwa wale ambao hatujapatana, nilita makaliwa molu kuwe kitu cha kare maziane mabie Kenya mwenzako mwene mabie mako Kenya na wako extend ya wendo wa Ngai. Mbarikiwe sana, asante sana watu wetu.
Sana Mheshimiwa Mwathe.